Wa COVID bila kuathirika sana kiuchumi ukilinganisha na nchi nyingine. Na Watanzania ni mashuhuda kwamba uliwavusha kutokana na tukio lisilo la kawaida ambalo halijawahi kutokea katika nchi yetu na hata katika ukanda wa Afrika Mashariki, kumpoteza kiongozi kipenzi cha wananchi baada ya kupewa kura nyingi wakati wa uchaguzi. Hao wanaoshuhudia, na nimewasikia wengi akiwemo Mzee Kikwete, walikuwa nje kama watazamaji. Mimi nilikuwa katikati ya vikao vinavyoshughulikia jambo hilo. Kwa hiyo niwape ushuhuda bila unafiki wowote, na mnanijua kwa msimamo wangu, sipendi uongo wala kujipendekeza. Hali hiyo ilikuwa ngumu sana. Kwanza COVID, kabla ya rais kufariki, COVID iliingia. Na kama mnavyojua, serikali inaongozwa na Chama cha Mapinduzi, na kikatiba kamati kuu ndio kikao kwa niaba ya vikao vingine cha kuendesha shughuli za kisiasa za nchi kwa niaba ya vikao vingine. Kwa hiyo mimi niliyekuwa katibu mkuu wa vikao na sekretarieti nzima, na wengine nawasikia wanazungumza waliokuwa wajumbe kwenye sekretarieti hiyo, na wahakikishia tulipoteza kiongozi jasiri aliyetuongoza namna ya kukabiliana na ugonjwa huo, na hata baada ya kufa ule mpango na mkakati wake ndio ulioutuvusha, na Mama Samia ndiye aliyepokea kijiti cha mkakati huo. Sasa mimi sipendi kujibizana na watu nisioonana nao uso kwa uso. Maana ladha ya mjadala ni kujadiliana uso kwa uso. Msiwe na mashaka Watanzania wenzangu, huyu kiongozi wetu ana utulivu wa aina yake, ana ujasiri na umakini wa aina yake, kwa sababu hali hiyo ilihitaji utulivu, ilihitaji umakini, ilihitaji ujasiri, na ninakubaliana na Kishoa, sifa hiyo pekee inatosha kumuongezea nafasi atuongoze. Lakini nikakutana na mtihani mwingine, nikatoka kwenye vikao vya chama nikawa ni kiongozi katibu wa vikao vya baraza la mawaziri kama katibu mkuu kiongozi. Shughuli za kuendesha nchi na chama zinaendeshwa kwa vikao. Nikiwa katibu mkuu wa chama nilishiriki katika vikao hivyo vya kusaidia kupambana na hali ya COVID. Nikiwa katibu mkuu kiongozi nilishiriki kama katibu wa baraza la mawaziri kufanya maamuzi na kupitisha mikakati ya kutuvusha baada ya msiba. Nawapa ushuhuda wa pili. Kiongozi wetu huyu alionyesha umakini, utulivu na ujasiri mpaka tukavuka. Maeneo mengine mengi, matukio hayo mawili yakitokea, na hasa katika nchi zetu ambazo bado zinajijenga, huacha maafa makubwa. Mataifa husambaratika. Leo taifa letu sio tu lina amani, lakini ni taifa moja. Na mimi ni mtafiti pia, nadhani msingi wa sifa hizo umetokana na uwezo wa Chama cha Mapinduzi kuwaandaa viongozi. Na kwa hiyo sio sifa zake peke yake, ni sifa za chama chake kilichomuibua, kilichomlea na kumpa misimamo, na yeye akaisimamia. Kwa hiyo huyu sio mgombea bora wa urais, ni mgombea bora wa urais wa chama bora.
Nimekuomba unipe muda kwa sababu pia nimekaa nje ya majukwaa kwa miaka 4. Kwa hiyo nimeibukia jukwaani na nguvu nyingi. Jambo la pili la kifalsafa na kiitikadi kwa sera za CCM ni swala la usawa wa binadamu. Na usawa wa binadamu, ndugu yangu, haumaanishi kwamba binadamu wote tutengeneze usawa tuwe na kimo kimoja. Hapana. Haimaanishi kuwa na rangi moja wala jinsia moja. Hapana. Haimaanishi mapato yanayofanana. Hapana. Usawa wa binadamu kwa mujibu wa itikadi na falsafa ya CCM ni kuheshimu utu wa kila binadamu, awe mrefu au mfupi kama mbilikimo. Katika swala la heshima ya utu wake, yeye ni sawa, hao wote ni sawa. Na ndiyo maana ukisikiliza hiyo habari ya shule, maji, afya, CCM haiwezi kufanya tofauti, kwa sababu itikadi yake na falsafa yake ya usawa wa binadamu inaisukuma kuhakikisha kwamba inatoa huduma kwa watu wote ili utu wao usidhalilike. Tajiri na maskini wakikosa maji, wote wanadhalilika. Mtoto wa maskini na wa tajiri akikosa elimu, watoto hao katika maisha yao watadhalilika. Watoto wa tajiri na maskini wakikosa huduma bora ya afya watadhalilika. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kinajenga shule, zahanati, vituo vya afya, kutoa maji, mawasiliano na maeneo mengine ili kulinda heshima ya utu wa watu wote. Na kuna hili lingine halisemwi sana. Kwa muda mrefu katika historia ya siasa duniani kote, nafasi ya mwanamke imekuwa nafasi ya pili, kana kwamba utu wake ni nusu. Nampongeza sana Harmonize kwa wimbo wake wa mwanamke ni mtu na nusu. Duniani kote ajenda ya kuleta usawa kwa wanaume na wanawake imekuwa mfupa mzito sana. Lakini CCM kwa sababu ya msimamo wetu wa kifalsafa na kiitikadi, usawa wa wanaume na wanawake si swala la hiari, ni swala la lazima. Lakini katika uongozi wako, na hapa nazungumza kitakwimu, yani hapa narudi darasani na acha siasa kando. Tukueni muda wa kutosha kuangalia kipindi alichoingia kama mkuu wa nchi na mwenyekiti wa chama. Kitakwimu, angalia maamuzi, sera, miradi na namna utekelezaji wake ulivyoinua hali za akina mama. Asante sana. Nilikuwa nazungumza na mwenyekiti wetu wa mkoa hapa, nikasema si kawaida kwa tulikotoka, pamoja na juhudi hizo za kifalsafa na kiitikadi, kufanikiwa kuwa katika mkoa una mwenyekiti wa chama mwanamke, una mkuu wa mkoa mwanamke, una mtendaji mkuu rasmi mwanamke, na una katibu wa chama wa mkoa ambaye ni mjumbe wa halmashauri kuu mwanamke katika eneo moja. Watu wengine wanaweza wakasema hiyo ina maana gani?
Ina maana ya kutekeleza itikadi ya CCM ya usawa wa binadamu. Na hakuna kilichoharibika kutokana na uongozi wa hao wanawake. Dodoma ni sehemu ya kanda yetu tunayoisimamia na kuiratibu. Mkuu wa mkoa mwanamke, katibu wetu wa chama wa mkoa mwanamke, wilaya 7 wakuu wa mikoa 5 wanawake. Na kwa uchaguzi huu kwa mara ya kwanza wagombea wa CCM katika majimbo 3 ni wanawake. Hata hapa Singida tumepata wagombea wanawake katika majimbo 2, na ukienda Tabora tumepata wagombea wanawake katika majimbo 2. Pitieni historia. Sio kwamba amewateua kwa kuwapendelea, amewajengea moyo wa kujiamini na ujasiri. CCM hoye! Samia hoye! Lakini liko eneo la elimu ambalo baba wa taifa Mwalimu Nyerere alisema, ukitaka kumsaidia mtoto wa maskini mpe elimu. Na mimi ni mwalimu wa darasani, nimesoma tangu darasa la kwanza mpaka shahada ya juu ya PhD hapa hapa nchini. Nimeona niliosoma nao, nimeona walimu wa kike na wa kiume, nimeenda chuo kikuu, nimeona wanafunzi wa kike na wa kiume, nimekuwa mhadhiri, nimeona wahadhiri wa kike na wa kiume. Yako mabadiliko makubwa katika mfumo mzima wa elimu kutokana na sera ambazo CCM inasimamia, lakini hususan katika kipindi cha uongozi wa Dr. Samia. Kwa hiyo ndugu zangu, usawa wa binadamu ndio msingi wa amani. Usawa wa binadamu ndio msingi wa umoja wa kitaifa. Tunaposambaza maji nchi nzima bila kujali eneo, kutoa elimu nchi nzima bila kujali eneo, huo ni msingi wa amani na umoja wa taifa letu. Mheshimiwa Rais na mgombea wetu, utaniwia radhi, sijawahi kusema jambo hili kwa sababu nimekuwa nikijizuia sana kutokana na hisia zilizotokana na ushuhuda niliyouona katika kipindi kile ulichokuwa unakabidhiwa madaraka. Na kwa hiyo wana Singida, hamjakosea kufurika katika mkutano huu kwa bashasha na shamra shamra na uchangamfu kumpokea na kumwahidi kura nyingi tarehe 29 Oktoba. Nimalizie kwenye kazi yangu niliyopewa, nisije nikajisahau. Nimepewa kazi mimi na makamu wa rais Dr. Philip Mpango ambaye umemtuma kufanya kazi kukuwakilisha, turatibu Dodoma, Singida na Tabora. Leo umefanya mikutano minne kwenye kanda yetu. Umetoka Bahi wakakusend off, umeona mwenyewe. Umeingia Manyoni, ambao hamkuwa maoni, Manyoni hakuna tofauti na hapa, mahudhurio yaliyokuwepo na uchangamfu uliokuwa pale. Tumekuja Ikungi, kilikuwa ni kituo cha muda mfupi, lakini watu walikuwa wengi kama hapa. Leo hapa Bombardier mmetia fora, asanteni sana. Na hicho ni cha mtoto, bado Iramba, send off ya Iramba. Na baada ya hapo Igunga watakupokea wakishindanishwa na Manyoni na ulikoanzia Dodoma Kibaigwa. Tuna mkakati wa kushindanishana, manake tumeshashinda kanda zingine, sasa tunashindana sisi kwa sisi.
Ndugu mwenyekiti, mimi sitaki kutumia neno la usiwe na wasiwasi, na kujua huwa huna wasiwasi unapokalia kiti cha kazi. Kwa hiyo nyie mnaomwambia asiwe na wasiwasi, moja ya sifa zake huwa hapaniki, ana utulivu wa hali ya juu sana. Tunachotakiwa kukueleza ni kwamba tembea kifua mbele. Hili taifa kwa wakati huu linakuhitaji, na misingi ambayo umeshaijenga, ambayo ndiyo pia imewekewa mikakati ndani ya sera, na kuhakikishia utapokuwa unamaliza uongozi wako utakumbukwa kama mwanamke wa kwanza rais katika taifa letu aliyefanya makubwa kwa nchi yake. CCM hoye! Sasa nakuomba naibu katibu mkuu unifikishie salamu za pongezi kwa bosi wangu Dr. Asha Rose Migiro, mwalimu wangu. Kwa mara ya kwanza katika historia ya chama chetu, wakati tunaandika historia ya miaka 50 ya kuzaliwa kwake, tutaandika historia ambayo itakuwa imesheheni uwakilishi na usawa wa wanawake katika uongozi wa chama chini ya mwenyekiti mwanamke na chini ya katibu mkuu mwanamke. Na mimi sina mashaka yoyote kwa mapendekezo yako na uamuzi wa halmashauri kuu. Ni mama makini na mfahamu, tulikuwa wote chuo kikuu kama mwalimu wangu, na baadaye nikawa bosi wake kama katibu mkuu. Leo ni bosi wangu, kanituma kanda ya kati. Na hakikishieni kwamba chama sekretarieti yake iko mikono salama. CCM hoye! Asanteni sana.